Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Ni wape pole wale wote ambao jana kanuni yetu haikwenda vizuri. Kanuni zetu zote mbili hazikwenda vizuri, upepo wa jana ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo katika mfululizo wetu wa both team to score jana, kama siku jana ilikuwa kama ni siku ya 11 katika mfululizo wetu wa ushindi, lakini jana mambo hayakuwa vizuri kabisa, upepo ukawa mbaya, AC Milan alizingua akashindwa kuscore. Lakini leo ninaleta mfululizo ule ule wa both team to score, na leo naleta mifumo miwili. Mifumo miwili. Watu wengi wanahitaji odds angalau kuanzia hata 5, 4, 6. Kwa hiyo hebu acha leo nilete mifumo miwili ya both team to score ili tuweze kurudisha kilichopotea jana. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuende wote pamoja. Kanuni yetu bwana leo hii hapa ya both team to score kama kawaida. Tafuta game ambayo iko home katika mfumo kama huu hapa. Home ianzie 2.00, 2.01. Mfano kama hii hapa game ambayo unaiona. Kwa hiyo nadhani hii 2.00 ni kanuni ambayo ipo, ni kanuni ambayo ipo na tunaifahamu. Kwa hiyo hizi game zipo, na hii 2.01 ni ngumu kuipata, lakini yenyewe pia ipo. Kwa hiyo ukikutana na mfumo huu wa game, umekaa katika mfumo huu, basi wewe moja kwa moja unaenda kwenye both team to score. Moja kwa moja unaenda kwenye both team to score. Mfumo wetu wa pili, aha, mfumo wetu wa pili huu hapa. Mfumo wetu wa pili huu hapa. Hakikisha unapata home akiwa na 1.30 na 1.29. Kama jinsi tunavyoona hapa nimepata 1.29. Naamini ukitafuta vizuri 1.30 pia unaweza ukaipata. Ukikutana na game kama hii moja kwa moja, ukikutana na game kama hii moja kwa moja, both team to score. Sasa hii ndiyo kanuni na ndio mahesabu yaliyofanyika na yakatupelekea kupata game zenye namba kama hizo. Kwa hiyo hapo ukiangalia katika hizi game mbili kuna odds tatu. Sasa huu ni mfumo wa kwanza. Nataka hapa uelewe kitu kimoja. Huu ndio mfumo wa kwanza wa kanuni halisi ya kupata both team to score kupitia game zilizopangwa na namba hizo ambazo nimezitaja. Sasa mfumo wa pili, kama kampuni yako ina marketing ya double chance both team to score, inatakiwa ucheze hivi mfumo wa pili sasa. Kwa hiyo tuseme kwamba huu ni mkeka wa kwanza wenye odds 3.44. Huu ni odds ya kwanza kwa mfumo wa kanuni na namba zilizopo. Mfumo wa pili tunaenda kucheza kwenye marketing nyingine kama utakuwa nayo. Kama wewe hauko kwenye BetPawa, angalia hiyo kampuni yako kama ina hii hapa double chance both team to score. Kwa hiyo unaenda kwenye double chance both team to score, unasema ashinde yoyote kwa kufungana, tunabonyeza hapo, ina odds 2.55. Na ile game nyingine hivyo hivyo pia, hii game ya Shark na yenyewe ni hivyo hivyo, unaenda kwenye double chance. Huu ni mkeka wa pili sasa, katika mfumo wa pili unaenda kwenye double chance pia, kama kampuni yako hiyo inayo, unaenda kwa ishinde yoyote kwa kufungana, na yenyewe ina odds 2.53. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa mkeka wako wa pili utakuwa una odds 6. Ukiweka 5,000 una 40,000 kasoro, na ukiweka 10,000 una kama 70,000 hivi na kidogo. Sasa huu ndio mfumo wa leo ambao una asilimia 98 ya ushindi kabisa. Kwa hiyo game zipo, unaweza ukatafuta. Kama utabaki na hizi hizi mbili, basi unaweza ukacheza hizi hizi mbili ambazo zimeshafanyiwa tayari utafiti na mahesabu yake, lakini pia kama utaona hujalizika bado unaweza ukatafuta game zingine ambazo zimepangwa katika mfumo ule. Game ya kwanza nimesema hakikisha odds ya nyumbani iwe 1.30 ama 1.29. Kwa mfano kama hii hapa ilikuwa kidogo ielekee, lakini imekataa. Game ya pili unatafuta odds ya 2.00 ama 2.01 ikiwa home. Game hizo zinatoa both team to score. Aya, game nyingine hii hapa, sema tu iko away. Unajua ikiwa away tunakuwa tunafanya mahesabu kulia kwenda kushoto, sasa mahesabu yanakuwa yanavurugika. Aha. Unaweza ukatafuta hizi game kwa utaratibu mara kwa mara. Kwa mfano hii hapa, kwa mfano hii hapa ipo katika mahesabu sahihi kabisa. Game hii inatoa both team to score kwa mfumo wa kwanza, na mfumo wa pili game hii inatoa double chance ya both team to score, kwamba ashinde yoyote kwa kufungana. Kwa hiyo game zipo, unaweza kaongeza na hiyo, unaweza kaongeza na hiyo. Kwa mfano tuiangalie ndani. Game hii inacheza saa 5:30, kama utaiwahi basi itakuwa ni vizuri. Hata ukiangalia humu ndani mfumo wa jiji hivyo, sasa unaenda kwenye double chance hapa, umeona hata odds zake zimekuwa ni ndogo zaidi, kwa hiyo inaonekana kabisa uhakika huu upo. Kwa hiyo unaweza ukachukua na hiyo, kama muda wako unakutosha utaiwahi game hii, unaweza ukaichukua ukawa na game tatu. Mimi nadhani hizi game tatu zinaweza zikatosha tu, ukawa na odds 13. Odds 13 ni nyingi sana, ukiweka 10,000 hapo una 130,000. Basi mimi niwashukuru wale wote ambao huwa wananitafuta na tunashauriana haya na haya. Hata wewe pia bado unayo nafasi ya kunitafuta na kuwa tunashauriana ili uweze kuelewa zaidi. Kikubwa sisi tunachotaka wote tuwe washindi.